Karibu kwenye ripoti kutoka Bungeni jijini Dodoma, ambapo katika kukabiliana na matatizo ya afya ya akili ambayo yameendelea kuongezeka sana hasa kwa kundi la vijana. Leo Bungeni jijini Dodoma akijibu maswali ya wabunge, Naibu waziri wa afya Dokta Godwin Molel amesema wagonjwa wa akili wamekuwa wakitibiwa kwa kuangalia dalili zao pekee, lakini kwa sasa serikali imeenda mbele hadi kufikia kufanya CT scan ya ubongo ili kuweza kulitibia tatizo hilo.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kwamba kuanzia mwaka 2020 kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa akili duniani na hasa vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35, na hiyo inatokana na matatizo na changamoto mbalimbali za kimaisha. Na haya yameanza kujitokeza katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wameanza kuuana ovyo na matendo ambayo yasiyo ya kibinadamu yanatendeka sana, tunapata hizo taarifa. Je, serikali haioni haja sasa ya kujenga hospitali maalumu ya wagonjwa wa akili badala ya kuwa Mirembe Dodoma peke yake? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Samahani, swali lake la pili. Swali lake la pili amezungumzia kwamba kuna matatizo ya akili yameongezeka duniani, lakini vile vile hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kweli yameongezeka. Swala sio kuongeza idadi ya hospitali, lakini ni kuangalia visababishi ambavyo vinapelekea watu kupata matatizo hayo viweze kutatuliwa. Lakini vile vile sio tu kujenga hospitali maalum kwa ajili ya hiyo, lakini ni kuintegrate hizi huduma kwenye huduma zingine mpaka kushuka chini. Kwa hiyo ni utaratibu wa rais wetu ameshaelekeza kwamba hospitali zote zianze, na nilianza na Kigoma. Kama uliangalia kwenye vyombo vya habari kulikuwa na wataalamu wa afya ya akili, na wale wataalamu wa afya ya akili tukaanza kuelekeza kwamba waanze sasa kutengewa bajeti na zile ofisi zao zipewe bajeti ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao na kushuka chini mpaka kwenye vituo vya afya. Na hata unapoona CT scan zimesambazwa kwenye hospitali zote za mkoa. Wakati mwingine wagonjwa wa akili wamekuwa wakitibiwa kwa kuangalia dalili zao tu, lakini sasa tunataka kwenda kuwaangalia kabisa, kwa sababu wanaweza wote wanaonyesha dalili zinazofanana, lakini visababishi vikao tofauti. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye level ya kupiga CT scan za ubongo ili kila mmoja aweze kutibiwa kwa namna ambavyo ana tatizo lake. Asante sana.
Nimekuona Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa tatizo la afya ya akili hata katika mkoa wetu wa Iringa tatizo limekuwa kubwa sana. Na changamoto kubwa kabisa ya tatizo hili ni kwamba bei ya dawa iko juu sana sana sana. Je, serikali ina mkakati gani kwa kuhakikisha kwamba dawa zinakuwa bei ndogo au kuondoa kabisa ili waweze kupatiwa bure kama yalivyo magonjwa mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba nijibu swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Moja, kwanza dawa za wagonjwa wa akili zinatolewa bure na tayari serikali imeshapeleka kwenye maeneo yote watu wa kufanya hivyo. Kama kuna mahali wanauzia kwa mkoa wa Iringa, mimi nitaifanyia kazi ili kuona namna ya kufanya. Nalipokea ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini ukiona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshaunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Mojawapo ya kazi ni kuhakikisha kwa kweli ile wizara itakaposimama kwenye eneo lake tutapunguza sana mambo yanayosababisha, yanayoongezea idadi ya watu wenye matatizo ya akili kwenye jamii. Kwa hiyo kikweli nachukua wazo lako la dawa, lakini tutaenda kulifuatilia zaidi na kwenda Iringa kuimarisha zaidi hicho kitengo ambacho umekizungumzia hasa kwenye eneo la dawa.
Kufuatia hilo, tumezungumza na mbunge Matabasamu ambaye ameeleza kuwa yawezekana changamoto hiyo imekuwa ikisababishwa na wingi wa vilevi na madawa ya kulevya ambayo wamekuwa wakitumia vijana.
Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Leo serikali kwa kupitia naibu waziri wa afya amezungumzia swala la kujenga wodi za wagonjwa wa akili katika hospitali zetu nchini.
Lakini ushauri wangu ambao nilikuwa nataka ni mshauri waziri, tuna Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo kule ina maafisa kila wilaya, lakini pia tuna watu wa ustawi wa jamii tunao katika idara hiyo. Kwa hiyo kila halmashauri zina hawa maafisa. Ushauri wangu wangeongeza, wangetuwekea watu wa ushauri nasaha ambao wangekaa katika halmashauri zetu na katika kata zetu, ili kuwafanya hao vijana wanaopata misongo ya mawazo na namna gani kwenda kuwashauri. Wako kweli wanaozaliwa katika hali hiyo, hatuwezi kukataa. Lakini la pili ni swala la madawa ya kulevya. Nchi hii ina kamishna wa kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya nchini. Huyu yuko Dar es Salaam, na akitoka Dar es Salaam anakuja Dodoma. Katika makao makuu ya wilaya kote tuna vituo vya polisi. Sasa tunahitaji idara ya madawa ya kulevya ambayo itakuwa kuwa kila wilaya katika nchi hii, ndio tutakuja tupunguze balaa hili. Na la tatu, zichunguzwe hizi pombe. Kuna pombe kali hizi, watu walikuwa wanakunywa pombe hawawi wehu, hawawi vichaa. Sasa leo mtu anakunywa pombe anakuwa kichaa, haiwezekani. Hizi pombe wanaziwekea vitu gani? Na pombe zenyewe ni za bei rahisi, shilingi 250 umelewa, shilingi 500 umelewa. Utajenga odi ngapi za vichaa? Angalieni watu wa TBS waangalie hizi pombe wanaweka nini katika hizi pombe. Hatuwezi kukubali. Watu walikuwa wanakunywa gongo na ambazo gongo imezuiwa na serikali, alafu watu walikuwa salama, hatukuwa na vichaa wengi kiasi hiki. Wameruhusu haya mapombe, kila kampuni inatengeneza pombe sasa hivi katika nchi hii. Tutaharibu vijana wetu, haiwezekani. Sasa hili ni mkakati wa serikali, hatuwezi kuishia kwenye kujenga odi wakati badala ya kuzuia tatizo ni nini. Asanteni sana.